Swear with my son.
Na ushawaisikia kuna mtu ameenda hospitali alafu madaktari wanamwangalia, wanapima, alafu hauna lolote.
Una lolote. Alafu wanapiga simu kwa watu wako ama mtu ambaye amekuleta, wanaambia huyu sasa mpelekeni nyumbani, angalieni ya nyumbani.
Yes. Angalieni, angalieni mambo ya kinyumbani. Ushafahamu? So hao ndo tunawaita waganga.
Yes.
Hayo mambo ya kinyumbani sasa ndo waganga wa kienyeji.
Yes. Na ukisikia nyumbani usifikirie nyumbani kwamba mtu hospitali mpeleke hapa Nairobi. No, no, no. Msafirishe, manake huu daktari wa kudunga sindano, huyu wa koti nyeupe, huyu ambaye atakupa painkiller na kadhalika, imekataa.
Yes, kashindwa, haoni lolote.
Kajaribu, umefanya scan, umepelekwa x-ray, damu imetolewa, umepimwa maji, mtu wangu umepimwa mkojo, umenyolewa nywele kidogo, imepelekwa lab. Daktari anasema haumwi na chochote.
Huyu mtu wenu jamani, kuzungumza, wewe ndio umekuja na mgonjwa, tunakwambia hivi baba, hatuoni chochote, hii hali yake ni mbaya, lakini sisi kama madaktari hatuoni kitu.
Yes. Sasa, yes. Professionally. Na professionally siko allowed, kazi yangu haini allow kukuambia hii kitu, lakini nakwambia tu kwa sababu nimeona kuna mahali anaweza kusaidika.
Nendeni mkaangalie.
Huyu mgonjwa mpelekeni nyumbani, alafu daktari ana whisper, mpeleke kwa mganga.
Sasa basi twende kule kaunti ya Kwale.
Hey. Kunani?
Mwenyekiti wa waganga wa kienyeji Lamuka hatoma pale, watu wangu wa Golino, watu wangu wa Kinango, watu wangu wa Msambweni, Kikoneni, Mwananyamala, Kwale, Vanga yote.
Zalamkaze. Ndavizo. Jende yuye.
Huyu bwana anajulikana kama Mwakusema Hamisi Mwakweli.
Kafanyaje?
Anasema ameiomba serikali ya kaunti ya Kwale, ameomba gavana wa kaunti ya Kwale Salimu Mvurya na naibu wake Fatuma Achani kwamba tunaomba hivi, turuhusuni katika hizi hospitali za umma tuwe pia na sisi na kijiofisi pale, ili wale wagonjwa ambao watashindwa kutibika pale katika zile hospitali, bring them to us, waleteni huku kwetu.
Naam. Kwa moyo mkunjufu. Yuko chini ya miguu yake. Waheshimiwa. Bana. Tafadhali. Naam. Wayatoeo maruerue. Ah, babu yako alikuwa yoitwa nani wewe? Huyo babako kuna kitu alikuachia.
Hebu nyosha mkono kwanza, nyanyua mkono wa kushoto, wa kushoto.
Wa kulia wa kushoto.
Huo mkono vidole vingapi? Una vidole vingapi?
Tano.
Usegesha hapa karibu na mayai hapo karibu.
Ni mbeba nazi kwa kibeti watakaipasua.
Kuna mzigo mzuri utaletewa leo. Kuna mzigo, nikiangalia tu mkono wako kuna mzigo leo mzuri utaletewa.
You're a fool. Bana msikilizaji, wale waganga wa kienyeji pale kaunti ya nini ya Kwale hawajakosea mtu yote heshima.
Ya Kwale, yes.
Wamefata protocol.
Ndio.
Wamemuomba Mvurya mheshimiwa pamoja na nani?
Ndio gavana, naam. Deputy wake Fatuma Achani, naam.
Fatma Achani. Sema jamani, sisi tunaomba hizi hospitali ambazo ziko hapa nini Kwale, tunaomba kijichumba sisi, hatutaki funding ya county, twaje na vitu vyetu
Ndio. Naam. Mturuhusu tu.
ili isiwe tabu. Yule mgonjwa akiwa daktari atamwambia hapa hakuna dawa, hawezi kutibika, asitafute safari za kwenda mbali, tuko hapa pembeni.
Mleteni. Tuko hapa tu.
Bana msikilizaji, wamefanya kweli, wapewe nao kijinafasi.
Isiwe tu Kwale peke yake. Isiwe tu Kwale peke yake.
Kenya nzima.
Kaunti zote. Hakuna kaunti ambayo haina mganga wa kienyeji.
Na kama kuna kaunti ambayo labda bahati mbaya mganga wa kienyeji aliaga, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, kuna kaunti kama Kwale wanaweza wakasambaza madaktari.
Ndio. Wacha nikupe siri. Wacha nikupe siri.
Kunani?
Kwanza babu yangu afe leo, nachukua mikoba. Nachukua mikoba ya babu yangu.
Babu yako hajafa tayari, we ni mganga, akifa si utatuua? Msikilizaji, swali linakuja likiwa rahisi sana, na wao watengewe sehemu yao au la?
Yes. Tuwapatie fursa. Tuwapatie fursa.
Bana.
Tuwape nafasi.
Yusufu mganga wa Nairobi.